Hapa mbele tayari tunaye single woman. Makofi kwake. Kwanza ana confidence huyo, ametukumbusha maana kweli tulisema hii event ni kwa couples na singles. Sasa single mbona kimya, tusikii lolote? Aaron atasema matarajio ya singles. Yaani kwa nini tumewa invite singles na couples?
Tupendane kama tulivyosema, ni maarifa, ni elimu, maarifa ya mahusiano. Wewe una nafasi nzuri sana kwa sababu uko single. Sasa ukishapata ya maarifa na elimu, utajua mtu sahihi wa kumchagua, lakini wewe mwenyewe pia utapata nafasi ya kujitambua ili ujue mtu gani sasa atakufaa wewe. Kwa hiyo wewe una nafasi nzuri sana. Umesikia story ya Stella na Tony miaka 19. Walikaa pamoja muda mrefu kabla hawajaamua sasa kuingia kwenye ndoa na mambo mengine. Kwa hiyo una nafasi nzuri. Wanasema hivi, kwenye mahusiano ni watu wawili, huyu anatoka na vyake na huyu anakuja na vyake. Sasa unavyokuja kwenye mahusiano unakuja na nini? Ukija na matatizo yako ya nyuma, manake ndo unayapeleka kwenye mahusiano. Ukija na kutokuelewa kwako, ukija na kukosa maarifa, ndo unapeleka kwenye mahusiano. Hakuna miujiza. Watu wengi wanafikiri mahusiano ndo solution. Wanafikiri mahusiano ndo majibu. Mahusiano sio majibu. Majibu inabidi uwe nayo wewe kwanza. Hauwezi kumpenda mtu mwingine kabla hujajipenda wewe. Maana hauwezi kumpenda mtu kama wewe mwenyewe utambui upendo. Kwa hiyo jipende wewe, jitambue wewe ili ujue sasa utakapomwona yule mtu ndio ujue sasa huyu atanifaa. Lakini pia unampa muda, unajipa muda umuone kabisa anafaa. Na kama tulivyoongea, mapenzi ni kazi. Kama ameanza vizuri akaanza kushuka, naambia a hizo sio level. Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ndio maana kwenye Tupendane tuna singles, tuna couples, wote tunaelimishana, tunasaidiana.
Yeah.
Kwa hiyo umetoka Dodoma.
Ndio.
Jina nani tena nikumbushe?
Ya, labda nijitambulishe kwa majina, naitwa Hadija Yusuf.
Yes.
Nimetoka Dodoma na nimekuja kwa lengo la event.
Kwa ajili ya hii event.
Na niliweka start kwa lengo la hii event ya Tupendane.
Umekuja kwa lengo.
Kwa nini?
Umekata tiketi.
Kabisa.
Makofi jamani. Watu wako serious.
Yeah, na kwa nini niko serious? Nadhani Da Joyce unanifahamu vizuri. Leo niko single lakini mimi nimeshapitia kuolewa na nimekaa kwenye ndoa miaka 5. Lakini nilichojifunza leo kikubwa, niliingia kwenye mahusiano nikiwa sitambui hisia zangu, cha kwanza. Cha pili, nimeingia kwenye mahusiano nikiwa bado sijajua mwenzangu pia anataka nini. Umeelewa? Lakini pia huko huko nimeingia kwenye hayo mahusiano bila kutambua hisia za mwenzangu anataka nini. Umeona? Kwa mwisho wa siku najikuta kwamba kuna mambo nilikuwa nawaza kwamba nikikutana naye atabadilika au mimi nitakopi kutoka kwake. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Yaani hilo nalikataa. Kama unaingia utazibeba hisia zake kama zilivyo, tabia zake kama zilivyo. Otherwise hamtafika. Hilo ndo nilojifunza kubwa.
Unamaanisha kwamba hatabadilika.
Hawezi kubadilika. Tabia ya mimi nilikuwa najua kama alivyosema hapa Alon kwamba unasema atabadilika au mambo yanaenda yanabadilika.
Kwa hiyo wewe ulijua atabadilika.
No, tabia ya mtu haibadiliki. Yaani kama unataka uendane naye jinsi alivyo.
Uvumilie sasa.
Yes.
Kwa hiyo wewe ukashindwa ukatoka.
Mimi kwa kweli nimeshindwa.
Umetoka.
Ya, nimetoka. Kwa hiyo tumeshindwana tuseme kwamba yeye ana tabia zake na mimi na tabia zangu, tumejikuta hatukopu. Na ni kwa nini? Tumefanya uharaka wa kuingia bila yani kushare, yes, yes.
Maarifa ya kutambuana.
Tumekosa yale maarifa. Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba mapenzi hayaendi. Ya, kwamba yeye ana interest zake, mimi interest zangu, hatumatch. Yeah. Kwa hiyo leo kwa kweli nimejifunza.
Nimejifunza kitu kikubwa ambacho kila mtu na yeye ajifunze, kwamba kuingia kwenye mapenzi tumeambiwa mambo matatu, si ndio? La kwanza tumeambiwa kwamba wewe mwenyewe ujue mambo yako, yani uandike kwamba unapenda nini.
Okay.
Yeah, ujue kwamba wewe unapenda nini, upendi nini, unafurahia nini, umeona? Kwa hiyo ukishajua, umeshajua hisia zako. Umeona? Lakini pia utambue hisia za mwenzio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama leo hii nasema napata kapo mpya, lazima kwamba nijue mimi napenda nini, lakini mwenzangu anapenda nini. Je, tutamatch?
Nini? Upo hapo shoga?
Umeona? Leo hii nasema mimi napenda kuvaa hijabu, si ndio? Nakutana na mtu anataka mawigi kama ya Jisikilia. Hatuwezi kumatch. Yeah, kwa hiyo ndo hilo. Na la pili, yes.
Kwa hiyo nauli yako imelipa. Kutoka kwako Dodoma na muda uliochukua nauli, umekuja hapa umeondoka na kitu kutoka kwenye Tupendane.
Kikubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo unajiandaa kuingia kwenye mahusiano chanya yenye upendo, furaha na amani.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Hongera, tunakutakia kila laheri.
Asante sana.